Ni Idi el-Hajj, Waislamu wa Tanzania wanaungana na wenzao duniani kote kuadhimisha sikukuu ya kukamilisha ibada ya hija jijini Maka, Saudi Arabia. Na katika michezo, wanariadha 300 wajisajili kushiriki mbio za Great Ruaha Marathon 2023 zitakazofanyika Julai 8 mwaka huu ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha mkoani Iringa. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo. Karibu, hii ni Asubuhi Njema. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 3 ili kujenga vyuo vipya vitatu vya watu wenye ulemavu katika mikoa ya Ruvuma, Songwe na Kigoma kwa mwaka 2022-2023, huku ikitenga kiasi cha bilioni 3 kwa mwaka ujao 2023-2024 ili kuendeleza vyuo hivyo nchini. Mwanahabari wetu Amani Mbando ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amebainisha hayo jijini Dodoma wakati wa hafla iliyoandaliwa na mbunge wa viti maalum anayewakilisha kundi la wenye ulemavu Hadija Shaban Taya maarufu kwa jina la Keisha ili kuwafahamisha fursa mbalimbali zinazowahusu.
Mheshimiwa Rais ameamua kuanzisha vyuo vingine vipya vya watu wenye ulemavu, na sasa hivi tunajenga vyuo vipya vitatu katika mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Songwe na mkoa wa Kigoma. Jumla ya shilingi bilioni 3 tayari zimekwisha tolewa katika mwaka wa fedha 2022/23, na bajeti hii ambayo leo tumemaliza Bunge, serikali imetenga bilioni 3 nyingine kwa ajili ya kuendeleza vyuo vya watu wenye ulemavu.
Kwa upande wake, mbunge Hadija Shaban Taya amesisitiza swala la usimamizi wa sheria ya ununuzi wa umma inayotaka kila taasisi nunuzi kutenga asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi kwa ajili ya makundi maalum ambayo ni wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu.
Asilimia 30 ya manunuzi ni ya kwetu. Tukimbilie hii fursa ili iweze kutusaidia kiuchumi. Una uwezo wa kuomba tenda serikalini na ukapata tenda serikalini. Nitoe wito kwa wenzangu wakimbilie hii fursa ya kusajili makampuni ili tuweze kupata tenda tofauti tofauti. Kuna tenda kama ya usafi.
Taasisi nunuzi zote nchini Tanzania lazima zitenge 30% ya manunuzi yake ya ndani kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu.
Risala ya shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA mkoa wa Dodoma katika hafla hiyo imebainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili, huku kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ikisisitiza umuhimu wa kulinda haki za watu wenye ulemavu nchini.
Ukosefu wa takwimu halisi za watu wenye ulemavu na mahitaji yao pamoja, jambo ambalo linapelekea halmashauri kutoandaa mipango na bajeti zinazozingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu.
Tuone kwamba hawa ni sehemu ya jamii na tunahitaji kushirikiana nao, na sisi kama kamati ya Bunge tutaendelea kuishauri serikali kuona namna bora zaidi ya kuhakikisha kwamba ustawi wa walemavu unachukuliwa katika hatua ambayo ni kubwa sana.
Na sisi mwaka 2021/22 jumla ya vikundi 53 vilinufaika na mikopo ya 2% takriban shilingi milioni 290 na laki saba walipata watu wenye ulemavu kupitia mikopo ya vikundi vya halmashauri.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma imempongeza katibu mkuu wa chama hicho taifa Daniel Chongolo na wajumbe wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa NEC kwa kufanya ziara ya siku 10 katika majimbo yote ya mkoa wa Dodoma iliyotoa majawabu ya kero na matatizo mbalimbali dhidi ya wananchi. Tamko la Halmashauri Kuu mkoa ya chama mkoa limetolewa na katibu wa CCM mkoa wa Dodoma Pili Mbanga na kueleza kuwa ziara hiyo iliyofanyika kuanzia Juni 15 hadi 25 imetatua changamoto hizo mahususi zilizojikita kwenye maeneo ya migogoro ya ardhi, upatikanaji wa maji.
Maelekezo yote yaliyotolewa na Katibu Mkuu wa CCM kwa viongozi wa serikali yalitokana na changamoto zilizosemwa na wananchi wenyewe, tayari yameanza kutekelezwa. Hii inathibitisha usikivu wa serikali ya CCM, lakini pia utayari wa katibu mkuu wa chama kuhakikisha chama kinahangaika na kuboresha hali za wananchi kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kwa uhakika.
Ndugu wanahabari, Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Dodoma imeridhishwa na kufurahishwa na jitihada kubwa zinazofanywa na Comrade Daniel Chongolo katika kuimarisha uhai wa chama, kusimamia utekelezaji wa ilani, kusikiliza na kupokea kero za wananchi, pamoja na kutoa maelekezo kwa watendaji wa serikali kwenye maeneo yote ambayo yalikutwa na changamoto kwa Dodoma na sehemu nyingine.
Mahakama imesema ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya mahakama mtandao, hakuna budi kufanyika kwa marekebisho katika baadhi ya maeneo yanayokwamisha utendaji wa mashauri, ikiwemo kushirikiana kwa ukaribu na taasisi nyingine ambazo kazi zake zinaingiliana na za kimahakama, pamoja na kuboresha sheria na kanuni ili kutimiza azma ya mahakama ya kusogeza huduma hizo karibu zaidi na wananchi.
Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo kwa majaji, mahakimu na wasajili wa mahakama Tanzania, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amemtaka msajili kurejea upya kwa baadhi ya moduli zilizopo katika ngazi zote za mahakama ili ziendane na mabadiliko ya mahakama ya sasa yanayolenga kutoa haki kwa haraka.
Na vile vile ukiangalia huu mfumo unatusaidia kufikia nguzo yetu ya pili ya mpango mkakati, nguzo ya utoaji wa haki kwa haraka, ambayo ni nguzo muhimu sana. Kazi zetu tunasema tunasimama katika nguzo ya kutoa haki kwa haraka, na huu mfumo utatusaidia kufikia nguzo hiyo, na vile vile inatusaidia kufikia nguzo zingine: utawala bora, uwazi na matumizi mazuri ya rasilimali watu na vifaa. Nadhani hiyo nguzo vile vile itatusaidia.
Aidha, Profesa Juma amesisitiza mahakama nchini iendelee kutekeleza marekebisho kwa kuzingatia nguzo za mahakama ambazo ni kusogeza huduma pamoja na kuharakisha utoaji huduma, ikiwa ni dhamira ya mahakama ya kuongeza ufanisi na kurejesha imani kwa wananchi. Akizungumzia mafunzo hayo ya siku mbili, jaji wa mahakama ya rufani Ferdinand Wambali amesema baada ya mafunzo hayo wanategemea kuleta mabadiliko katika utoaji wa haki kutokana na mfumo huo kuwa na urahisi katika uendeshaji wa mashauri na kupunguza mlindikano wa mashauri mahakamani.
Kwa vyovyote vile, kwa kile tulichokipata na tukikitekeleza ipasavyo, ambayo ndio nia yetu hasa, tunatarajia kwamba itakuwa na manufaa makubwa sana katika utoaji haki. Kwa msingi kwamba kwanza mashauri yataenda kwa haraka, lakini vile vile utunzaji wa kumbukumbu utaimarika sana. Na wengi wanafahamu kwamba kumekuwa na malalamiko wakati mwingine kwamba kumbukumbu zinazokuja mahakamani kwa njia ya moja kwa moja wakati mwingine zinapotezwa au zinapotea au hazionekani. Lakini katika mfumo huu kumbukumbu zote itakuwa ni rahisi sana kuhakikisha kwamba zinapatikana kuanzia ngazi za chini za mahakama hadi ngazi za Mahakama ya Rufani ya Tanzania.
Saidi Makala, Channel 10.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali kuhamishia makao makuu jijini Dodoma, kampuni ya mawasiliano ya simu ya Vodacom imeanzisha ofisi zake za kanda katika jiji hilo zitakazowahudumia kwa karibu wateja wake, huku serikali ikiahidi kuendelea kuweka mazingira wezeshi ya kuboresha huduma za mawasiliano. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye akizungumza wakati wa uzinduzi wa jengo la ofisi hizo ameipongeza kampuni hiyo kwa kuwa na ubunifu wa kusogeza huduma karibu na wananchi.
Hapa jijini Dodoma huduma ya 5G tayari imepatikana kwa kupitia minara mitano. Hivyo nichukue nafasi hii kwa mara nyingine kuwapongeza Vodacom kwa kuifanya nchi yetu kuwa miongoni mwa nchi chache barani Afrika zenye mtandao wa 5G na nyinyi mmeongoza. Pia nawapongeza sana kwa uwekezaji katika kupanua wigo wa mtandao wenu, kuboresha ubora wa huduma, kuanzisha teknolojia mpya na uvumbuzi. Mfano mzuri ni huduma yenu ya Mama inaendelea kuboresha maisha ya Watanzania.
Tulitoa ripoti ya awali ya mwaka wa fedha wa Vodacom ulioishia tarehe 31 Machi mwaka 2023. Ripoti yetu ilionyesha ukuaji mzuri wa mapato ya huduma kwa asilimia 10.2 kwa mwaka na pia tulitengeneza faida katika biashara.
Hii ni ishara wazi kwamba biashara imeimarika tukilinganisha na mwaka uliopita.
Ofisi hii ina duka ambalo liko kwa ajili ya huduma wateja, na duka hili pia lina sehemu ambayo linawezesha urahisi wa watu wenye mahitaji maalum kuweza kuingia ndani vizuri, kupata huduma stahiki, na pia tumeweka mahali watu maalum kwa ajili ya watu wenye mahitaji ya ziada, na tumesogeza huduma zaidi.
Wananchi wa kata ya Mletele halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwaletea vifaa tiba ikiwemo vya upasuaji vinavyogharimu zaidi ya shilingi milioni 300 katika kituo cha afya cha Mletele ili kuondolea adha ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma hizo katika hospitali ya mkoa ya Songea Homso.
Awali serikali ilitoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya, ikiwemo kuongeza majengo ili kuwa na hadhi ya kituo cha afya, na ujenzi wake umekamilika kwa 100% na kinachosubiriwa ni kufunga mashine ya upasuaji na x-ray.
Tunaweza kutibiwa na kupata huduma mbalimbali hapa hapa, tofauti na zamani tulikuwa lazima twende sehemu nyingine, lakini sasa hizi kwa sababu serikali imeona umuhimu wa sisi wananchi kupata huduma kwa ukaribu, wametusogezea. Tunashukuru sana kwa msaada huo.
Kutusogezea huduma ya matibabu wakina mama na watoto pamoja na wazee. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zote zilizofanyika.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mletele Daktari Steven Mkaloba amesema baada ya kuongezewa majengo ya kutolea huduma za afya na kufanya ukarabati kwa majengo chakavu, wanategemea kupata wagonjwa wengi kutoka maeneo tofauti.
Kitanda cha operation vimefika na vifaa vingine vyote vinavyotumika katika huduma ya upasuaji vyote tumevipokea. Hivyo tunategemea kwamba maboresho yatakuwa ya hali ya juu kulingana na miundombinu kuboreshwa na huduma nzuri itaendelea kutolewa.
Kwa upande wa mstahiki meya wa manispaa ya Songea Michael Mbano amesema huu ni utekelezaji wa ilani ya CCM walioinadi kwenye kampeni ya mwaka 2020 ya kuwa wataboresha huduma za afya kwa jamii.
Kituo hiki nacho kinaenda kuhudumia wananchi wa kata yenyewe ya Mletele, lakini tunataraji kata ya jirani ya Seed Farm na hata wakati mwingine wananchi wa Matogoro. Haya yote tuliahidi wakati ule wa uchaguzi, na kwa kweli katika sekta ya afya tumetekeleza zaidi ya ahadi ambazo tulizitoa. Ukumbuke katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, haya yote yamefanyika.
Mara baada ya kukamilisha kituo hiki, na sasa tupo kwenye hatua ya mwisho, tunategemea changamoto ya matibabu hapo itakuwa hakuna, kwa sababu vifaa vipo na kituo kimekamilika kwa wakati na hakuna changamoto nyingine yoyote ile.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Wasomi na wanazuoni wameliomba jeshi la polisi kuendana na mabadiliko ya dunia hivi sasa ambayo yamejikita zaidi katika tehama na tafiti ambazo zitaleta tija katika jamii na taifa katika kukabiliana na uhalifu ikiwemo wa kimtandao. Wakizungumza baada ya kukabidhi vitabu zaidi vya 500 vilivyo katika nakala laini katika chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam DPA, Daktari Hilda Brand Shayo kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam amesema kwa sasa dunia inabadilika, ambapo ameona ni vyema watoe vitabu hivyo kwa ajili ya kuwajengea uwezo mkubwa wa kitaaluma askari wa jeshi la polisi. Ameongeza kuwa lengo la kutoa vitabu hivyo ni kuwezesha kujenga uwezo mpana kwa askari katika nyanja mbalimbali ikiwemo tehama na masuala ya kijinsia ambayo yamekuwa ni changamoto katika jamii ya Watanzania. Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi CACP Daktari Lazaro Mambosasa amebainisha kuwa kitendo cha kupatikana kwa vitabu hivyo zaidi ya 500 vinakwenda kuongeza maarifa na ujuzi kwa askari wa jeshi hilo.
Baadhi ya vitu vilivyoandikwa kwenye vitabu hivi tulivyokabidhi na maeneo mbalimbali ambayo yako kwenye vitabu vitaenda kuwasaidia askari polisi wetu walio kwenye mafunzoni kuwa na uelewa na pale ikibidi kuwa mbele ya haya matukio, sababu matukio yanabadilika kila siku.
Tunategemea kwamba tunaanza na kozi hii ambayo tunayo. Tuna kozi mbili, tuna kozi kama ulivyosikia pale, tuna kozi ya maafisa wanachukua nyota 3, lakini tuna wakaguzi wasaidizi wanachukua nyota 1. Mitaala hiyo tayari imeshaanza kutumika kuhakikisha kwamba changamoto ambazo ziko kule nani kwenye utendaji kwenye vituo na maeneo mengine, mikoa, wilaya na vituo, Yanakwenda kupata majibu baada ya kuwapika hao maafisa tulionao.
Afande Mwema kwa kitabu hiki ukikisoma amejikita sana katika kutoa mwongozo ni namna gani tuendelee kujenga jeshi imara, tasnia imara ya polisi. Na kule utaona amezungumzia mambo mazuri ambayo ni muhimu.
Tunamshukuru sana afande mkuu wa jeshi la polisi Inspekta Jenerali Camillus Wambura kwa kuingia katika nafasi ya uongozi wake wa sasa kubaini kwamba kweli kumbe tunataka tujifunze tuweze kwenda na wakati, na hatuwezi tukaweza kwenda kuyaona hayo bila kutengeneza miundombinu ya namna hiyo.
Katika kuadhimisha siku ya Eid al-Hajj, watoto yatima zaidi ya 200 wamepatiwa zawadi mbalimbali zikiwemo nguo na vyakula kutoka taasisi ya Kiislamu ya Abdul Aid. Mkurugenzi wa dawa na Tabligh Sheikh Arif Suria akizungumza baada ya kukabidhi zawadi hizo, amewasisitiza Waislamu nchini kujitokeza katika kusaidia makundi hayo maalum yakiwemo mayatima.
Mnavyojua, katika sikukuu zote wazazi wanahangaika kutafuta nguo, vyakula vizuri vizuri kwa ajili ya watoto wao, lakini sisi tumeona hapana, twende katika vituo vya yatima tukawakusanya watoto wetu hawa ambao hawana baba, hawana mama, hawana mtu yote wa kuwafikiria zaidi ya yule mama au yule bwana aliyekuwa na kituo kile cha yatima na watu wanaomsaidia wachache. Ndugu zangu, tumefanya programu hii kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, ambaye ametuambia sisi tuifikie jamii kule chini ilipo. Alhamdulillah, tunafanya hivyo. Watoto hawa wanacheza bembea leo, watoto hawa wanapewa vyakula mbalimbali, lakini vile vile wanapewa zawadi mbalimbali ikiwepo nguo na vitu ambavyo vitakawasaidia katika shule zao.
Kwa Mwenyezi Mungu mambo matatu tu. La kwanza, uwe na matendo mema kama haya. La pili, unapata malipo mengi sana. Lakini la tatu, unapata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mambo yana umuhimu sana.
Wakati sera mpya ya elimu ikitarajiwa kuanza utekelezaji wake, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA wameanza kuandaa walimu wenye ujuzi wa kufundisha mkondo wa amali ambao ni maalum kwa shule za sekondari 9 zinazotoa masomo ya ufundi stadi nchini. Jimmy Mengele anaripoti.
Akiwa mkoani Morogoro kukutana na walimu 87 wenye ujuzi wa ufundi toka ofisi ya Rais TAMISEMI ambao wanaenda kupata mafunzo maalum ya shahada ya uzamili wa masomo ya ufundi stadi, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Dr. Wilson Mahela amesema maandalizi ya sera mpya ya elimu yanapaswa kufanyika mapema ili kwenda kufundisha shule za sekondari 9 zinazotoa mafunzo ya ufundi stadi kwa weledi wa hali ya juu.
Kwa hiyo tunategemea workforce itakayokwenda kuwa produced baada ya miezi 9 iwe iko prepared very well na ina hands-on skills za kwenda kuwafundisha wanafunzi wetu ambao watakapomaliza basi waweze kujiajiri. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni serious na ni malengo ya nchi kwamba tunataka transform mfumo wetu wa education.
Hii ni kozi ambayo imeandaliwa kwa pamoja baina ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Morogoro Vocational Teachers Training College, na kwa hiyo inazingatia sana taaluma ya ufundi zaidi kuliko elimu peke yake.
Tunaamini kwenda kuhakikisha kwamba utoaji wa haya mafunzo kama ilivyosemwa awali, tunaenda sasa kuhakikisha kwamba ule wigo wa upatikanaji wa walimu nchini ambao wanakuwa na ujuzi na uelewa katika ufundi, elimu ya ufundi na ufundi stadi unakuwa umeongezeka.
Je, wanufaika wa mradi huu wana nini cha kusema kuhusu matarajio yao kwa ujumla kuhusu mkondo wa amali?
Sitakuwa mchoyo wa fadhila kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye anasimamia mamlaka zote hizi kwa kuliwezesha ili sisi tuweze kupata hiki tunachostahili.
Tunasema asante sana, tufikisheni salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais.
Kupitia hii program na imani itaenda kujengea uwezo wahandisi wote ambao wako kwenye shule za ufundi, ambao wako kwenye technical secondary school, kwenye swala zima la kutoa mafunzo ya ufundi kwa vijana.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Naam, taarifa ya mwanahabari wetu Jimmy Mengele inakamilisha upande wa habari za kitaifa, na sasa ni habari za michezo. Maandalizi ya mbio ndefu za Great Ruaha Marathon kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa kusini na ulinzi dhidi ya vyanzo vya maji yanaendelea, ambapo zaidi ya washiriki 300 tayari wamejisajili katika matarajio ya kuwa na washiriki 500 kwenye mbio hizo zitakazofanyika ndani ya hifadhi ya Ruaha Julai 8 mwaka huu.
Akizungumzia kuhusu maandalizi hayo, mratibu wa The Great Ruaha Marathon Hamimu Kilahama amesema mbio hizo ndefu zina malengo mahususi ya kukuza utalii kwa mikoa ya nyanda za juu kusini, kuhamasisha jamii kulinda vyanzo vya maji, lakini pia kukuza mashirikiano baina ya mtu na mtu na masuala mazima ya afya kwa maana ya kufanya mazoezi.
Lengo la madhumuni ya mbio hizi kwanza kabisa ni kupromote utalii wa kusini kwa ujumla, pia na kulinda vyanzo, kuhamasisha wananchi kulinda vyanzo vya mto mkuu Ruaha, lakini pia na kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi kwa maana ya watu kuwa na afya njema, kwa sababu kuna msemo unasema akili iliyo salama inakaa kwenye mwili uliosalimika, kwa maana mwili ambao hauna maradhi. Kwa hiyo watu wakifanya mbio za marathon, wakishiriki kwenye mbio za marathon wataweza kupata afya.
Akiwakilisha washiriki wengine watakaoshiriki katika mbio hizo, Eda Msafiri ameelezea matumaini makubwa aliyokuwa nayo.
Kitu cha kwanza ambacho tunakwenda kukipata katika mbio hizi za Great Ruaha Marathon, moja ni adventure. Unajua hizi mbio mara nyingi tumekuwa tunakimbia maeneo ya mjini, msongamano wa magari na watu, majengo, lakini hii ni adventure kwetu kwa sababu tunakwenda kukimbilia mbugani, sehemu ambayo most tunawaona wanyama. Kwa hiyo unakimbia huku ukimuona swala akipita, ukimuona tembo, ukiona wanyama mbalimbali.
Mbio hizo ndefu zimeandaliwa kwa ushirikiano kati ya shirika la SYDP, Hifadhi ya Taifa ya Ruaha na ofisi ya mkuu wa mkoa. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Naam, asante Clement Sanga kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea. Mimi ni Nelson Munema.